Afadhali nimekuona. Haya, huku ulikuwa waelekea wapi?
Hilo sio muhimu.
Hata sikiliza, tuache hayo. Vipi kuhusu hela yangu?
Nitakuletea la.
Utaniletea? Kwa wewe swala sasa hivi tukikutana hela yako utaniletea. Pesa tangia lini mimi nakwambia uniletee pesa yangu hujaniletea? Tangia lini wewe? Na sina maneno mengi. Pesa yangu nakumbuka siku ya kwanza ulivyokuja kukopa kwangu nilikwambia kabisa pesa yangu mimi inadhaa riba. Na nikiangalia riba yangu inafaa kabisa kuondoka na usafiri.
Wewe nipe masaa 2 mimi nakuletea lako. Hapa ndo nilikuwa naenda kuchukua mzigo huko.
Masaa 2. Hayo masaa 2 ni ya kwako. Na huo mzigo unaenda kuufuata ni wa kwako, sio kwangu mie. Achia baskeli wewe, pita hivi.
Baskeli kuondoka nayo uongo. Alafu mimi
Si umesema masaa 2? Nenda wewe katafuta masaa 2, nunua baskeli mpya. Shuka.
Blaza. Sasa mambo gani tena tunaanza kuzalishana mtaani?
Hata sikiliza, kama usipohitaji nisikuzalilishe, basi leta pesa yangu na mimi nishaona pesa yangu hii hapa kulingana na riba yake ilivyopanda, najilipa baskeli.
Poa basi, sogea nishuke. Achie basi.
Kwa hiyo ukaniona mimi mpumbavu unataka unikimbie, si ndio? Sasa sikiliza, mimi sitaki maneno mengi, shuka. Shuka tu kistaarabu. Sawa? Haya, nenda. Mnakuja mnaomba kistaarabu pesa hapo sasa hivi unakuwa mgumu katika kuirudisha. Nini bwana?
Unajua nini Zaina? Hapa nilipo mimi na mpango. Nataka tuanze kuishi yote.
Ama kweli kaburi alikatai maiti. Na hivyo vile vyako vya mkopo unavyonipaga, hebu niache mimi.
Unajua nafanya yote. Napambana kwa ajili ya kukustiri.
Hebu tena nisindikize hivi mama.
Wapi tena?
Kama tunaenda twende, kama uende baki.
Samahani sana kwa kuchelewa siku ya leo.
Usijali. Furaha yangu tu kukuona. Nataka nikwambie kitu.
Zaina, siku hii ya leo kukutana mimi na wewe ni kwa ajili yangu, tambua.
Okay, niambie basi baba mtu.
Baba mtu. Hebu tuwe serious kidogo. Anyway, nimeamua kufanya maamuzi. Na utanisamehe sana juu ya maamuzi haya. Ila nahisi ni maamuzi sahihi sana kwangu. Nimeamua mimi na wewe kuanzia leo basi.
Ungenisikiliza kwanza basi. Mume wangu. Hivi mbona hujui chochote kuhusiana na mtoto?
Polisi wanashughulikia hilo swala, mke wangu. Nimeshakwambia kuwa tutampata huyo mpumbavu anayekufanya utoe machozi.
Sioni jitihada zako. Hili jambo kama lingekuwa la kwako lingeshaisha muda.
Unataka nifanyaje, mke wangu?
Kwa sababu sio mtoto wako, si ndio? Fanya kitu. Namtaka